Rais William Ruto amezindua magari 203 yatakayotumiwa na maafisa wa elimu katika kaunti zote 47 katika usimamizi wa sekta ya elimu. Akiwa katika taasisi ya elimu maalum jijini Nairobi, Ruto amesema anapendekeza kwa bunge apunguzwe bajeti yake ipunguzwe kwa bajeti yake ya usafiri ipunguzwe kwa jumla ya shilingi milioni 500 ili pesa hizo zielekezwe katika kuwaboreshea miundo msingi wanafunzi walio na mahitaji maalum kimasomo. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa kamili.
Rais William Ruto amesema kuwa maafisa wa elimu wana jukumu kubwa la kuboresha elimu katika sekta hiyo, kuhakikisha viwango vya juu vinadumishwa. Akizungumza katika taasisi ya elimu maalum jijini Nairobi alipokuwa akizindua magari 203 ambayo yatatumiwa na maafisa wa elimu katika kaunti 47 kwa usimamizi wa sekta hiyo, Rais Ruto alisema anatarajia magari hayo yatakuwa na matokeo chanya katika kazi ambayo maafisa wa elimu hufanya.
The reason why we have the largest budget this year for our education sector is because we have the single most important asset in the human capital of Kenya. And the best way to sharpen this human capital is through education and training and knowledge provision.
Aidha, Rais Ruto amependekeza bunge kukata bajeti yake ya usafiri kwa shilingi milioni 500 zitakayoelekezwa kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum shuleni.
Tafute hao watoto ambao wamefungwa kwa manyumba.
Huku mitihani ya kitaifa ikianza wiki ijayo, Rais Ruto amesema kuwa magari hayo yataboresha ufuatiliaji na usambazaji wa karatasi za mitihani kote nchini, akiongeza kuwa muda wa mitihani hujaribu mfumo mzima wa elimu na ni njia mojawapo ya kuhakikisha mfumo huo unaimarika.
With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country and the examination period tests the entire education system, and is one of the ways to ensure the system holds. What I'm saying here is that the opportunity we have next week is to test what our children have been going through, the learning they've gone through in the last 1 year. And I'm happy that it is no longer an all or nothing exercise. We are now looking at how to bring in competency-based education, that examination is not a do or die exercise. It is part of the exercise of learning.
Wakati huo huo, Rais Ruto alisema kuwa serikali inajitahidi kuboresha usawa na ubora katika utoaji wa elimu kwa watoto.
To every teacher across the country, I promise our support so that you can do your best as part of our duty to ensure children learn to the expected standard and under the best possible environment and with the best possible facilities.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.